Niambie.
Kwema kabisa.
Kwema, sijui wewe.
Tumeona video moja mwaka huu.
Ndio.
Tutegemee nini tena?
Video nyingine bwana ilikuwa itoke.
Yeah.
Kama nilivyosema kwamba mwaka huu ilikuwa ni vurugu mwanzo mpaka mwisho, video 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 ziko tayari 2 years now. Lakini kwa bahati mbaya video yangu ilikuwa ina tatizo la kimaadili. Unaona, kwa ikabidi turudishe video kwa Justin Campos airekebishe miaka 2 iliyopita.
Ambayo imefanyika miaka 2 iliyopita.
Unaona, lakini sasa sheria na masharti kadhaa yamebadilika katika mwaka huu kama ulivyosikia na ulivyoona. Kwa hiyo imebidi kusema za kweli tukubaliane na matukio, tukasema sawa, turudishe video, kaka Justin airekebishe. Akirudisha kama itawezekana kuipiga, tutaipiga. Kwa hiyo kazi imemalizika, wiki hii inayofuata ndo kazi inatoka.
Okay.
Ndio. Mwezi kufungua mwaka, alafu nikasema mwezi wa tatu natoa kazi yangu inayofuata inaitwa Sawa. Mwezi wa tatu, haya kazi iko tayari, tumeipeleka ikaangaliwa hapa na hapa maadili, tukaambiwa video bwana, tuambie ukweli, mkitoa tu itafungiwa.
Yeah. Mlipeleka wapi sasa? Mlipeleka wapi? Au
Kusema za kweli, watu wa ofisi leo sija nao, lakini watu wa ofisi walifikisha kwa baadhi ya wahusika wa hivi je, hivi mlipeleka wapi je?
TCRA au ilikuwa media? Ilikuwa kwenye media
Hata nisikii, sio kwa media house, kwa sababu
au cabinet yenu kwa ujumla?
najua kwamba kwa media houses watapiga tu, yani ukipeleka video Clouds wataipiga, ila sema tu akipewa ile stop order ndo wataistop, ambayo mara nyingi inatoka kwa TCRA ama vile vile kwa upande vile vile wa Basata.
Yeah, ndo wana stop. CRA.
Basata wakisema kwamba maadili imekiuka maadili, video inastopishwa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi kama mimi kazi yangu ni msanii, kufanya kazi, kurekodi nini, nafikisha ofisini. Ofisini walipopeleka wakarudi wakaniambia, sikiliza, video yako tumeambiwa tuirekebishe, ina matatizo ya maadili.
Haya mabadiliko kwa upande wako yanaathiri kiasi gani muziki?
Yanaathiri sana kwa sababu ni kazi imefanyika miaka 2 iliyopita. Yaani ni video ambayo imefanyika miaka 2 iliyopita, alafu mara mwaka huu unataka kuitoa, alafu unakutana na mabadiliko ya masharti na sheria na nini na nini. Kwa hiyo imebidi nipoteze hela nyingine tena ili kushoot vitu vingine upya na kumlipa tena editor a edit tena upya. Kwa hiyo kidogo imefanya mtu kidogo uingie hasara, lakini ndo hivyo, ni biashara wanasemaga, ni biashara, you win you lose.
Mapokezi ya kazi ya kwanza ilikuwaje?
Vizuri sana.
Yeah.
Mapokezi ya kazi ya Toba, kusema za kweli nashukuru sana Team Shaa, supporters wote wa mziki wa Bongo Flava, supporters wote wa wasanii wa kike, mmetisha sana sana sana.
Yeah.
Nilikuwa kimya kama mwaka mzima.
Yeah, sure.
Na unajua ukikaa kimya, wazungu wanasema out of sight out of mind, yani kama uonekani machoni na akilini unasaulika.
Yeah, sure.
Unaona? Kwa hiyo mimi baada ya mwaka kurudi tena nikafikiria yatakuwa yale yale tu kwamba wewe tulia kwanza, umepitwa na wakati, lakini nikapokelewa kama vile sikuondoka. Nashukuru Mwenyezi Mungu, na ndio hicho kilichonipa moyo kwamba hata kazi zinazofuata vile vile zita